Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme jambo moja. Mwenyekiti wa chama alizungumza sana jana, na sisi ndio viongozi. Afisa kilimo huko pale, nilisikia waziri wa kilimo anamjibu waziri nani, Mheshimiwa Kunti, kwamba sisi Kondoa tunakuwa upinzani sana wa stakabadhi ghalani. Sisi sio upinzani, sisi tumeshakubaliana na huu mfumo, lakini sisi ndio viongozi hapa, lazima tujue na tutoke na kitu cha kwenda kusema kule. Tumekubaliana sisi na mfumo, hatuna ubishi, lakini huu mfumo umekaaje? Chemba hapa watu wamepima leo ni siku 10. Tunaenda wapi? Mwenyekiti alizungumza sana jana pale, anasema sasa tunataka tuende, tusiangalie, yani kama kuna kitu ambacho kinakwenda kupunguza kura za Chama cha Mapinduzi hatutakubaliana. Kama kuna kitu cha kwenda kupunguza kura za mama hatutakubaliana. Sisi mfumo tumekubaliana, lakini kwa staili hii ambayo inakwenda hii, tunaenda kupunguza kura. Siku 10 inakaaje? Maanake siku 10 sasa, na mwenyekiti wa chama yuko pale. Sasa tunyamaze tusiseme kweli? Mimi nakaa kijijini kwa jamii hivi, nikirudi naulizwa tumepima siku 10 hatulipu fedha. Waziri wa kilimo anasema wanunuzi wapo tu. Mheshimiwa Kunti, haya maswala unayozungumza kwamba hata wanunuzi hawapo na fedha hazipo, hayo ni maneno ya walanguzi. Siku 10 watu wamepima. Yule ni mkulima, hana chanzo kingine cha fedha, anaishi vipi? Watu wamekubali mfumo wa ghalani, inakaaje sasa? Hivi mwananchi ambaye anategemea kilimo amepima hata chumvi anataka auze ili akanunue, auze mazao akanunue chumvi, hivi anaishije? Mfano, hebu tuangalie utaratibu. Sisi mfumo ghalani tuko tayari, lakini siku 10 inakuwaje? Sisi tunakaa kule kijijini, yaani ukifika kule kijijini hata mahala pa kukaa wewe unashinda. Unaweza ukae nyumbani ushinde tu, usitoka hata kule kijiweni. Ukitoka kule si wanakuzomea tu, wanakuzonga, ndo hawa ndo hawa. Mimi nilikuwepo pale, watu wanasema ndo hawa ndo hawa. Sasa ndo hawa, mimi nikasema nifanyaje? Ndio baadaye nikaulizia, wakasema eti nyinyi ndio madiwani ndio mmesema kwamba sijui mazao yaende wapi, sijui yafanye nini. Tukawaelimisha kwamba jamani, serikali ina nia nzuri, inataka bei, mkulima apate bei nzuri. Sasa watu mbona wanakaa siku 10? Mwenyekiti wa chama, sisi tunakaa na jamii. Sisi tumekubali mfumo wa ghalani. Hivi afisa kilimo utaratibu ukoje? Nikishapima natakiwa nikae siku ngapi?
Moja au ndani ya siku 2, lakini maelekezo isizidi siku 5. Sasa labda kwa vile limesimama kwa ile ambalo sasa hivi linaendelea, sisi mnada tulifanya tarehe 2. Kwa hiyo ukiangalia katika zile siku 5, nafikiri kesho ndio itakuwa siku ya mwisho, na leo
Ya mwisho watu wamepima Jumatano.
ndio tunachosema nani, mheshimiwa nani makamu
Jumatano,
Jumatano na Ijumaa watu wamepima.
ya, lakini walipima Jumaa.
Kuna watu wamepima Jumatano, wengine wamepima Ijumaa.
Tumefanya minada miwili kama mnakumbuka. Mnada wa kwanza tulifanya ukiwa Ijumaa ambao tulipata bei 1759. Wenye mzigo wakasema hapana, hii bei ni ndogo. Tukapanga mnada tarehe 2 ambao bei ikaja 1840. Na ndio maana mimi hizo nazosemea ni kuanzia tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, 10, kwa maana ya siku ya mnada ulivyotangazwa na wakulima wakakubali bei. Labda tu nilitaka nitoe ufafanuzi huo watu leo tunapozungumzia hizi siku za malipo ni siku kutoka mnada umefanya nini?
Umefanyika.
Umefanyika. Lakini kadri tutakavyo, mfano sisi tumeweka tukipata, kwa sababu wasafirishaji wale wanunuzi angalau tani 30, kwa sababu wanatumia sehemu kusafirisha mzigo wao, tutatangaza mnada. Naomba kuwasilisha hiyo.
Basi mimi nikushukuru sana, lakini hili jambo liangalieni. Angalieni, yani kama kungekuwa na uwezekano dasi mtu akija akipima pale walau hata siku mbili akalipo, ingekuwa nzuri zaidi. Lakini hiyo hali ambayo tunakwenda nayo sijui, lakini kwa hiyo mimi hili nitaka nilisema hapa, na mwenyekiti wa chama yuko hapa, na jana kwa kweli amezungumza sana. Yani tunataka tujipange kuona kwamba kama kuna jambo linaenda kutishia kura za Chama cha Mapinduzi na kura za mama, hatutakubaliana. Na kweli hatutakubaliana. Hata ile afisa kilimo muone namna ya kuboresha zaidi, kwa sababu mazungumzo yaliyotapakaa huko mimi sijui nani anaenda kusemea nini. Sijui, lakini kuna maneno mengi sana.